Ifahamu nyota yako. Leo tuiangazie nyota ya Mashuke. Hii ni nyota ya sita kwenye mlolongo wa nyota 12 na ni ya watu waliozaliwa kati ya tarehe 22 Agasti hadi 22 Septemba au wenye majina yaliyoanza na herufi F au P au T au R. Asili yao ni udongo. Siku yake nzuri katika wiki ni Jumatano. Namba yao ya bahati ni 5. Sayari yao ni Mercury ama Atwarid. Malaika wake anaitwa Raphael au Mikael. Jini anayetawala siku ya Jumatano anaitwa Bakan au Ophiel. Rangi zao ni rangi ya udongo, njano na rangi ya machungwa. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake nyumba zao au magari yao rangi nyeupe au rangi ambazo sio nzito au zenye kuonekana sana. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi ya bluu. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya kijani kibichi. Kito wa majiwe ni caprite, diamond, sagrite, moss agate, quartz na peridot. Madini yao ni quicksilver ama zebak. Manukato yao ni murjuan ama revanda na riraki. Mambo muhimu. Sifa ya nyota hii ni wanakuwa na uwezo wa kubadilika badilika. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uwezo kuangalia mambo kwa mitazamo mikubwa zaidi. Maadili yao ni uchambuzi, wepesi wa akili, uwezo wa kuwa makini na uwezo wa kuponya. Matakwa yao ni kuwa wenye uwezo wa kutumika. Tabia za kujiepusha nazo ni ukosoaji usiokuwa na malengo mazuri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za ng'ombe na mbuzi. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za mapacha, mshale na samaki. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mapacha. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mbuzi. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya samaki. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mbuzi. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za simba. Kipaji cha mashuke. Mashuke wana kipaji cha kuhisi, kufikiri, kutambua tatizo au ugonjwa au kupata picha ya wazi akilini ya kutambua jambo lolote. Vile vile wana uwezo wa kuponya na wana uwezo wa kusoma michoro yoyote. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Mashuke ni watu ambao wanapenda kusoma, wana akili nzuri ambayo inatumika zaidi katika kupambanua njia ya asili ya mpangilio wa mambo. Kwa ujumla ni watu ambao wanapenda kufuata kanuni na kufanya mambo kwa usahihi kabisa. Ni waangalifu sana hasa katika mambo madogo madogo na wanapenda kushutumu hasa mambo yanapokwenda vibaya. Wana tabia ya kuchunguza mambo na kuhakikisha mpangilio unafuatwa kikamilifu. Wanajituma na kujishughulisha sana na wanapenda sana kufuata sheria au mpangilio maalum ulioainishwa. Katika mapenzi ni watu wenye aibu kwa undani, lakini wanajiamini. Wanapokuwa katika mapenzi hunawiri. Ni watu ambao inawawia vigumu kuonyesha penzi lao. Wana mitazamo wa kufikiri kabla ya kujitumbukiza ndani ya mapenzi au penzi lolote lile. Wanachunguza kwa makini matokeo ya penzi lenyewe. Wanapotafuta mpenzi wanaweza kukupumbaza na maneno matamu na raha zisizo na kifani. Ni vizuri kufikiria mara mbili kabla hujajiingiza katika mapenzi na mashuke. Inawawia vigumu wao kukuanza wewe kimapenzi kwa sababu wana uhakika kwamba watashinda tu. Kinachowasaidia ni subira na kuwaelewa wapenzi wao, na ndiyo maana mapenzi yanakuwa. Mara wakishapata mpenzi wa kweli wanakuwa waaminifu sana na watafanya kila njia kuhakikisha mapenzi yanakuwa hai na yenye kupendeza. Hata hivyo, wanaweza kuwa wasumbufu, wenye kulalamika na wenye mitazamo wa makosa ya mpenzi wake ili amshutumu. Kwa sababu ya hali yao hii, mara kwa mara kunakuwa na ugomvi wa mapenzi ambao wanataka kutekeleza malengo yao. Kazi na biashara za mashuke. Mashuke ni tegemezi, wenye bidii ya kazi na tabia ya kufanya kazi bila ya kuchoka. Wanapenda sana kazi zenye mipangilio na ambazo kila kitu kiko katika mpangilio maalum. Wanapenda kuwa huru katika kazi zao na kujitosheleza katika kila wanachokifanya. Hufurahi kufanya kazi bila ya kusimamiwa. Kazi zao ni zile zinazohusiana na uchapishaji, utangazaji, afya, udaktari, kazi za unesi, kazi za uongozi, elimu na kufundisha, biashara yoyote au kazi za ukatibu muhtas. Mavazi na mitindo. Mashuke wanatakiwa kuvaa nguo zenye mitindo ya kisanii, nguo ziwe nyepesi, zilizonyooka, ziwe za rangi ya njano na nyeupe. Kitambaa kiwe kama hariri, chepesi na chenye kumeremeta. Wake kwa waume wapendelee kuvaa suti na ikiwezekana wasikose kuvaa glove. Magonjwa ya mashuke. Nyota hii inatawala utumbo, sehemu ya uvungu wa utumbo na neva zote zilizo chini ya kitovu.
Kutokana na asili hiyo, wale wenye nyota hii huwa wanapata sana matatizo ya maradhi ya ugonjwa wa tumbo au tumbo la uzazi au matatizo ya kizazi, magonjwa ya mwili kushindwa kusaga chakula tumboni au magonjwa ya kujikunja utumbo na maambukizo ya utumbo. Vyakula nchi na miji ya mashuke. Mashuke wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndivyo vinatawaliwa na nyota yao: kuku, rasiberi, karoti na uduvi. Ili kupata mafanikio ya kinyota, wenye nyota hii ya mashuke wanashauriwa watembelee au waishi katika nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota yao. Nchi hizo ni Austria na Norway. Miji hiyo ni Jerusalem na Paris. Madini, vito na mafusho. Madini ya mashuke ni quicksilver ama mercury. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni green sapphire. Mafusho ya mashuke ni kashu muhlibi ama kachiri. Unachoma siku ya Jumatano kati ya saa 12 hadi saa 1 asubuhi na saa 7 mchana hadi saa 8. Funguo ya mashuke ni ninachambua. Akisema anachambua au akilichambua sana akilini basi humfika. Hii ni nyota ya mashuke, nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.